Mwalimu Tigana, mchezo umalizika, Yanga Afrika anaondoka na magoli 2-1 dhidi ya Biashara United. Lakini shida waamuzi umekuwa wimbo wa taifa.
Naam. Ya, kuna makosa ya waamuzi ambayo yameonekana dhahiri shahiri katika mchezo wa leo, japo eneo kubwa ambao waamuzi wameonekana kwenye mchezo wa leo ni eneo la offside, hasa ile mpira wa kwanza ambao mwamuzi wa pembeni aliashiria kwamba ni offside. Niseme ukweli, katika sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu, sheria namba 11 imekuwa ni tatizo sugu, si Tanzania tu, hata kwa wenzetu ambapo wameendelea, ni kwamba inawatatiza, na ukiangalia kwenye articles za sheria zina vitu 960, lakini ukiangalia sheria namba 11 ndio imetafsiriwa kwa mapana yake na marefu yake, lakini wanapokuja kwenye mchezo huwa inakwenda kwenye kuwatatiza. Na mimi ninachotaka kuamini, makosa kama haya yanatokana na qualification za waamuzi wenyewe mpaka kufikia kuchezesha madaraja haya. Naamini hawapiti kwenye mchakato sahihi, ndio maana wamekuwa na makosa ya mara kwa mara, na maana yake pia hawataki kujiongeza wenyewe kwenye ziada ya kusoma. Nowadays kila kitu kiko mitandaoni, inatakiwa ufanye urafiki na mitandao. Yes, matumizi mazuri ya simu, matumizi mazuri ya internet cafe, kwa maana ya kuongeza elimu yako na upana wako.
Tunatakiwa sasa tufanye nini ili tatizo liondoke kabisa?
Ya, cha kwanza ni kama nilivyosema kwenye imani yangu kwamba mchakato unaowafanya waamuzi kufikia kwenye ligi hii ni wanapitia mchakato mfupi. Mimi naamini kuwa na mchakato mrefu kwa sababu unaweza ukamtengeneza mtu kwa miaka 6 mpaka 8, si ndivyo? Katika eneo la uamuzi, akija kwenye kuchezesha atakuwa yuko vizuri sana, atakuwa amewiva, amekutana na kadhia zote, si ndivyo? Walio wengi nowadays wanakuja tu vuva, wanaanza kuchezesha ligi kuu, hajawahi kukimbizwa labda kwenye dhoruba za hapa na pale ambazo zingemfanya akomae na kumuongezea kiu ya kutaka kujifunza zaidi.
Mchezo umalizika, man of the match katika mchezo alikuwa nani?
Wachezaji wa pande zote mbili wamecheza vizuri sana, lakini mimi binafsi yangu, to be honest, mchezaji wa upande wa Biashara Christian Ziega, jezi namba 10, amenivutia sana. Alikuwa anakabwa na walinzi warefu wenye uwezo mkubwa kina Mwamnyeto, national team player, lakini yeye ameonyesha kukinzana nao kwa maana kutafuta alternatives ya kwenda kufunga. Kwangu mimi ni man of the match.
Nikushukuru sana mwalimu.
Okay, bila shaka.
Okay, asante.